Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Opinion polls ni scientific research.
Kipindi cha Twaweza kwamba hatujawahi kukiratibu na hatujawahi kuandikia barua. Sawa? Hatujawahi kuandikia barua. Kwa hiyo opinion poll ni opinion poll, research ni research.
Opinion poll sio scientific research.
Opinion poll inabaki kwa opinion poll, research inabaki kwa research. Sawa? Na barua yetu tumesema pale pale kwa maana ya kwamba tunaomba mdau wetu, ndio maana nasema sitaki kuiongelea, ajieleze. Sasa majibu yake ndio yatakuja na kusema kwamba nini ni nini. Na kama nilivyosema kwamba kama isingeenda mitandaoni leo tusingekuwa hapa. Sasa nani kapeleka mitandaoni na kwa nini? Hiyo ni jambo jingine kwamba ambayo COSTECH sio mandate yake. Ila tunasikitika kwamba barua za kiofisi zinakwenda kwenye mitandao ya kijamii. Ila jibu lako ni kwamba opinion poll inabaki opinion poll, na hiyo hatuiratibu.
Mkuu Dr. Amos Nungu. Sidhani kama hii press conference leo imeitwa specifically kwa ajili ya Twaweza. Press conference ya leo imeitwa kwa ajili ya kuclarify taratibu ambazo COSTECH inafanya kwa ajili ya kutoa vibali vya utafiti. Lakini hatuko hapa kuongelea barua ya Twaweza. Tuko hapa kuongelea taratibu zinazotumika na COSTECH katika kutoa vibali vya utafiti. Na kama ulivyosema, tuna guidelines ambazo siku zote zimekuwa zikitumika na hiyo kamati husika ambayo inapitia michakato yote hatimaye kutoa vibali vya utafiti. Taratibu zimekuwepo siku zote na hatimaye mwaka huu zilikuwa reviewed. Kwa kama wewe unazoangalia ni zile ambazo zimekuwa reviewed, lakini taratibu siku zote zipo. Sheria ina provide hivyo na imeanzisha hiyo kamati na ni kamati ya board na kuna guidelines na kanuni ambazo zinatumika. Twaweza sio mara ya kwanza kufanya tafiti, ni mara zote wanafanya tafiti, na kama hiyo barua mnayorifaa imeonyesha kabisa ni tafiti ngapi wanazozifanya Twaweza wameziombea vibali COSTECH. Kwa hiyo tusingependa kuongelea barua ya Twaweza, lakini kama mna maswali general kuhusu taratibu za kuomba vibali vya utafiti COSTECH, ndo tunaweza tukajibu maswali haya. Asante. Ziko kwenye mtandao wa COSTECH. Kwa hiyo tunaomba mtembelee mtandao wa COSTECH, kuna hiyo guideline ya jinsi gani mtu anaweza kupata vibali na akivunja taratibu ni vitu gani vitafatwa kama amevunja taratibu zingine kwa mujibu wa hizo guidelines.
Lakini ni vibali vya scientific research, sio opinion poll.
Ningependa pia kujibia hapo, kabla hamjauliza mngetakiwa mfanye research kujua hizo research nyingine, je, waliomba vibali na walipata? Kwa hiyo na sisi inabidi tujiridhishe hizo sauti za wananchi nyingine kama waliombea vibali na walipata.
Safi sana. Sasa kwenye barua naomba swali, naomba muhimu.
Tuanze na la Twaweza. Kwanza niseme jambo moja. Hili jambo kama ni la kweli, sio jambo dogo. Uhuru wa kusema angalau kiasi una changamoto, kwa sababu mtu aweza sema chochote. Lakini uhuru wa utafiti hatukudhani nao ungeingiliwa, kwa sababu utafiti unaongozwa kwa vigezo vya kisayansi. Kwa hiyo hatukudhani kwamba watu wataogopa hata jambo ambalo linaongozwa kwa vigezo vya kisayansi kabla ya kulifanya. Hilo hatukudhani. Kwa sio jambo dogo. Sio jambo dogo. Kwa hiyo ni jambo linaloibua mjadala mkubwa, na ndio maana sisi tunasema ili tuibue mjadala. Sasa mnauliza kwamba utaratibu ukoje? Maana yake COSTECH wanasema kwamba utafiti huu ambao wanauita mpya haujafuata utaratibu. Tunavyofahamu, COSTECH ni tume ya sayansi na teknolojia na maeneo ya utafiti yanagusa taratibu za kisayansi. Hilo la kwanza. Kwenye barua hii ya COSTECH, japo wanakusaidia kwamba COSTECH ndiyo chombo Cha Sayansi na Teknolojia hawajatueleza, na litakuwa jambo la kushtusha kweli, kwamba utafiti wowote nchi hii utaofanyika unakuwa invalid kama haujapita COSTECH. Huo ni mjadala na tuko tayari kwa mjadala. Ni mjadala kwa sababu hilo litakuwa jambo la kuduaza kidogo. Mimi ninafahamu kwamba watu kabla hawajaenda kukusanya takwimu kwa taratibu za sasa ni lazima waende NBS, National Bureau of Statistics. Hilo nalifahamu. Ndio maana mwanzoni nilisema nitashangaa kama Twaweza wameenda kukusanya takwimu bila kuwa consult na kupata approval ya National Bureau of Statistics. Hili la kwamba lazima approval itoke COSTECH ni suala linaloibua mjadala, na mjadala ni kitu chenye afya. Lakini kitu kinacholeta hisia, sauti za wananchi, ni utafiti popular. Yaani sio kitu cha kusema utafiti wenu wa sauti za wananchi wa hivi karibuni. Sauti za wananchi zipo kwa miaka mingi na imeachwa kwa maoni yangu na ya chama chetu kwa sababu yalikuwa yanakipendeza Chama cha Mapinduzi na Rais Magufuli. Ndio maana ilikuwa kimya, kwa sababu wanaitwa watu wa serikali na sauti za wananchi hata za nyuma uzioni katika hilo jedwali la Twaweza unaolisema lililokuwepo la tafiti zilizofanyika. Kwa nini zilikaliwa kimya? Sio kwa sababu eti utafiti huo ni mgeni, ni kwa sababu matokeo yalikuwa yanakipendeza Chama cha Mapinduzi na serikali, na saa hizi matokeo yanakikera Chama cha Mapinduzi, yanaikera serikali, wanajaribu kuishughulikia. Kwa ni jambo linaloibua mjadala, lakini ni mambo yako wazi kabisa, ni kwa sababu ya yale matokeo, na sio matokeo, tuna mjadala uliofuatia baada ya yale matokeo, kwa sababu imeleta mjadala mkubwa sana. Mimi ninaamini hivyo. Hiyo ndiyo sababu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.